Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yeah, it's another day. Leo tena tunakutana katika Mbengo TV ili kuweza kuhabarishana ama kuweza kujuzana mawili matatu yaliyoendelea kujiri kwa katika mitandao ya kijamii na ma exclusive yote. And of course, siku ya leo tena tumepata exclusive. Usinione nina furaha. I say I'm so happy leo. Na kitu ambacho kinanifanya nifurahi ni kuona kwamba kuna baadhi ya watoto wanarudi majumbani kwao na vipaji vinaenda kulelewa upya, vipaji vinaenda kukaa katika sehemu ambazo ni stahili ama stahiki, kwa sababu unajua maisha ya bwana, hata kama unafanya kitu kizuri vipi, lakini ukiwa hauna pesa basi ni lazima tutaonekana design kama unayumba hivi. Sasa siku ya leo bwana, babako Jonijo amefanikiwa kurudi ama amefanikiwa kuingia katika sehemu ambayo ameamini kabisa kwamba yeye pale ndio kwake, ama pale ndipo panapoweza kumfit, panapoweza kumfaa pia katika swala zima la financially, lakini pia katika kuendeleza kipaji chake. Babako hapo. Kwa hivyo Jonijo bwana, kwa story ambazo zipo sasa hivi za uhakika kabisa ni kwamba ameshatoka WCB na sasa hivi yuko zake EFM, na hii ni baada ya mkurugenzi wa EFM kuandika katika ukurasa wake wa Instagram, na alichokiandika tu alimtagi Jonijo na kusema kwamba nasema mitaa imekulea wewe, naomba nikukaribishe kwetu Waswahili tuliotumwa na mitaa, natambua uwezo wako, njoo tusongeshe. Mimi CEO wa Waswahili nikupe tu taarifa kwamba hatuna shughuli ndogo. Kuanzia leo EFM Tanzania na TVE Tanzania ndio familia yako, karibu sana babako. Akamtagi tena Jonijo, na hii ni kutuhakikishia kwamba tayari sasa hivi Jonijo yuko chini ya EFM, na ni baada tu ya kukaa muda mfupi sana pale WCB Wasafi. Na hawa WCB bwana walimtoa katika kituo kikubwa cha habari na kumweka katika kituo chao wao kama WCB. Kama una kumbukumbu nzuri, basi utakuwa unaweza kukumbuka vizuri sana kwamba kipindi cha hapa katikati ya WCB imekuwa ikichukua watangazaji wakali karibia wote katika vituo vya habari ukiacha Clouds FM peke yake. Kwa hivyo alichukuliwa Jonijo, amechukuliwa Zembwela, amechukuliwa Maure wa Baraka wa Kitenge, lakini pia siku chache za hivi karibuni akaichukua timu nzima iliyokuwa ikifanya vizuri sana pale Times FM, akiwepo mtu mzima Lily Omi pamoja na timu yake, akiwemo mwanadada mpya kabisa katika tasnia ya utangazaji Amigal, na akapeleka hawa watu wote Wasafi, na pale kukawa na kipindi kipya kinachokwenda kwa jina la The Switch, na tuliona kipindi hiki kinataka kufanana na ambacho alikuwa kikiongoza Jonijo. Tukawa tunajiuliza maswali, imekuwaje na maana wameamua kukishift hiki kipindi ama ni aje? Lakini mwisho wa siku tukagundua kwamba kipindi ambacho kilikuwa kikiongozwa na Jonijo sasa hivi kinaongozwa na mtu mzima, kilikuwa kikiongozwa na Jonijo sasa hivi kinaongozwa na Lily Omi pamoja na mwanadada Amigal, na hawa wote amewachukua kutokea katika radio ya Times FM na kuwaweka katika Wasafi pale, na wanafanya kipindi cha The Switch ambacho kinafanana kabisa na kile ambacho alikuwa kikifanya kule Times FM, lakini pia kinafanana na ambacho alikuwa kikifanya Jonijo pamoja na kina Alia na wengine wengine pale Wasafi. Lakini tunaona design kama kile ambacho alikuwa kikifanya Jonijo kimeshakufa hivi. Kwa hivyo kumbe lililokuwa nyuma ya pazia ni kwamba Jonijo tayari ameshajisafirisha ama ameshasafirishwa kwenda zake huko EFM. Wanasema what goes around it's always comes around. Kwa hivyo tunaona hiki ndo kinachomtokea mtu mzima Diamond Platnumz as a CEO pale Wasafi, kwamba alikuwa akichukua watangazaji wakali kutoka katika vituo vingine, lakini sasa hivi tunaona kama wanaanza kugeuka ama kukengeuka na kurudi walikokuwa huko ama walikotokea. Sasa kuna minong'ono mingi sana chini ya pazia huko, chini ya carpet na nyuma ya pazia inayoendelea. Inasemekana kwamba bwana eti WCB hawalipi vizuri. Kwa hivyo wenye ndoto zote za kuwa kwenda kufanya kazi WCB, basi mjiandae kisaikolojia katika hilo, kwa sababu katika mitandao ya kijamii kumekuwa na watu mbalimbali ambao wamekuwa wakionyesha hisia zao huko, na mmoja tu wa watu ambao ni wafanyakazi wa chini sana pale Wasafi alijaribu kwenda DM ya page fulani hivi ili impostie yale yake ya rohoni. Sasa hatujajua kama kuna ukweli wa aina yote katika hili, japokuwa tunaona kuna vuguvugu wa ukweli katika hili. Na huyu bwana mtu huyu aliandika kwamba yeye ni mmoja wa wafanyakazi wa WCB. Kiukweli watu waione tu WCB kwa nje, lakini hakuna sehemu wafanyakazi wanalipwa mishahara duni kama Wasafi, hasa wao wafanyakazi wa kawaida wanaolipwa vizuri, labda wale wenye majina makubwa wanaochukuliwa toka sehemu zingine, lakini hata Mungu ni shahidi yake.
Wafanyakazi wengi wa WCB wana maisha duni. Faida kubwa hapa ni jina tu na sifa kwamba upo WCB. Kwa hivyo hayo ndio maisha ya wafanyakazi wa Wasafi. Sasa hatujui Diamond Platnumz alitumia plan gani ama alitumia tekniki gani kuweza kuwakomba wale watangazaji wote kutoka katika vituo vingine. Sisi tuliamini kwamba huenda akawa amepanda dau kweli kweli, akawa amewapa dau nene, dau zito kutoka katika mfuko wake. Kumbe bwana pale unakwenda kupatiwa jina tu, na Jonijo bwana akaona bana isiwe kesi, mi babako bana siwezi kufanya kazi za kutafuta kuonekana kwa sababu mimi mwenyewe tayari ni brandi. Kwa hivyo Majizo na yeye pia bwana alipata wasaa kuzungumza kuhusiana na hili baada ya kuulizwa kwamba mbona kama unafanya kisasi hivi, mbona kama unalipiza hivi kwa Diamond kuweza kuchukua watu, kwa sababu hata hapo kwako amemchukua Maulid Baraka wa Kitenge na wewe unaonekana kama umelipiza kumchukua Jonijo ambaye alikuwa ni tegemeo pale Wasafi. Sasa hebu elezea katika hili. So Majizo alichosema tu hapana, hajafanya malipizi kwa sababu mtu anayelipiza mara nyingi huwa anafanya muda mchache sana baada ya kutendewa jambo ovu. Kwa hivyo yeye amekaa miezi karibia 7, kwa hivyo hajalipiza, ila tu ameona ni kwamba Jonijo ni kichwa kinachofaa na wameingia mikataba yao, akaona wanawezana, yeye yuko vizuri financially, lakini pia Jonijo yuko vizuri katika kipaji. So alichokijibu tu ni kwamba hapana, katika hilo sio kweli. Na hivi karibuni kumesambaa clip mitandaoni kimuonesha Jonijo anatoka jela na anafunguliwa minyororo, na captions za watu wengi zimekuwa zikiwa tatatata sana. Sasa alipoulizwa katika hilo na yeye pia akakanusha na kusema na akajitetea kwa upande wake, lakini kuna post Instagram aliposti hicho kipande na kuandika, vijana wengi wa Kiswahili bado wapo kwenye mikono ya wanaowaaminisha vitu ambavyo havina ukweli, wanaofanya vijana wawe wafungwa, tunaifungua minyororo TVE EFM. Na pale watu bwana kwa kila mtu ameandika amecomment anavyojua mwenyewe, wengine wakawambia tumeelewa ujumbe huu, ujumbe huu wa Majizo. Watu wanasema kwamba wameelewa. Sasa kila mmoja ameelewa kwa upande wake mwenyewe, lakini Majizo katika kutoa ufafanuzi kwenye hili alisema kwamba ile pale ni tamthilia ambayo anaisimamia yeye na soon itatoka basi, na anazo clip nyingi tu, sio ile tu. Kwa hivyo tutegemee kwamba kuna series inakuja, kwa sababu tunakumbuka hapa kati kulikuwa na series ya maneno ya kuambiwa ambayo ilikuwa chini ya udhamini ama chini ya uongozi wa Majizo, ambapo ilisimamiwa na Kitale. Kwa hivyo sasa hivi tunaona kuna mpya inaitwa Binadamu, iko design ya ile ile maneno ya kuambiwa. Sasa hebu ngoja tusubiri tuone kuna jiwe gani kubwa ambalo linakuja kututingisha huku ulimwenguni sasa. Maanake tunaona maneno ya kuambiwa ilishika kasi sana, hakuna mtu ambaye alikuwa haifuatilii, na ikichelewa tu basi hiyo mi comment huko YouTube inakuwa so poa, yani mtu anamfuata mpaka mwigizaji wa maneno ya kuambiwa ambaye hata hahusiki na kuposti, anamfuata katika Instagram yake na kuanza kulalamika, siku hizi amposti jamani, imekuaje huko? Kwa hivyo tutegemee jiwe ama dongo kubwa sana kutoka EFM, lakini ina timu nzima ya TVE huko ambako kunapikwa bonge moja la kitu, ambapo ndani yake yuko Jonijo, yuko Mpoki, wapo watangazaji wengine ambao wamejaribu kushiriki katika hii tamthilia inayoendelea kutengenezwa huko EFM na kampuni nzima ya ETV. Inasemekana Diamond Platnumz sasa hivi ana hali mbaya sana katika upande wake wa mental, kwa sababu mtu aliyekuwa anamtegemea ndo huyo ameamua kujikata zake na kutembea zake. Kwa hivyo inaonekana sasa Diamond hapa anahitajika, kama kweli kuna mapungufu ya namna hiyo kifinancially, basi aweze kuclear faster sana, kwa sababu hakuna kitu kinaumiza kama kufanya kazi halafu mshiko ukawa kidogo unayumba, yani hapa unakuwa na stress kwa sababu unatakiwa uandae kazi halafu hujui pesa itatokea wapi, ama unalipwa pesa ndogo ambayo haikidhi mahitaji ya familia yako. Kwa hivyo anatakiwa aangalie katika hili kama ni kweli kwa hivyo, lakini kama si kweli basi hebu watu basi watangazaji na wao wajiangalie mara mbili mbili, waache kuwa na tamaa za pesa, maana kama ni hivyo basi utakuwa unapeperushwa, unakuwa unayumbishwa, mara leo uko huku kesho uko kule, kitu ambacho sio kizuri hiko na kinaharibu kabisa brand yako. Na wengine wanaamini kwamba Jonijo anapoelekea EFM anakwenda kupotezwa kabisa kutokana na kwamba kule kumepoa. Ukiangalia kina Steve Nyerere, kina Mpoki wako kule na wala hawawiki wala nini. Jamani, tuelewane hapa kwamba kinachokuikisha wewe ama kinachokutrendisha ni kipaji chako.
Na wala si kitu kingine. Kwa hivyo kila mmoja ana nafasi yake, kila mmoja ana kitu ambacho Mungu amekipanda. Kama Steve Nyerere bwana, hatujawahi kuelewa anafanya kitu gani. Kwa hivyo sasa hivi ameingia kwenye utangazaji huko. Sasa sidhani kama kunaweza kumboost na kuonekana sana, kwa sababu hata katika maigizo mimi sijawahi kumuona akifanya filamu na filamu ikawa kubwa kiasi cha yeye kuweza kutambulika na jamii ya madunia kwa ujumla. So si tunakutakia kila la kheri Jonijo bwana, angalia moyo wako na maisha yako na kipaji chako kinataka nini, so kila kitu kitakuwa sawa kabisa. Unaangalia Mbengo TV, mimi ni Angel V, queen of the interviews, Mama Tuntufi hapa, Angel__V inapatikana hivyo Instagram, so ufanye kunifollow na mimi nitakufollow back afu tutakumetisha sana. So mpaka wakati mwingine, let me say bye bye.